Tanzania, ikiwa ni siku njema ya leo, natamani tujifunze kidogo, tukumbushane kidogo juu ya somo linalosema jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza juu ya maono ulionayo kwenye maisha yako. Ndugu zangu, imekuwa ni kawaida sana kwa Watanzania na Afrika na dunia nzima kwa ujumla watu kusimulia maono walionayo kwenye maisha yao, lakini mwisho wa siku, baada ya simulizi juu ya maono walionayo, yale maono yao yameingia mkenge kwa lugha nyepesi, au maono yao hayajafanikiwa kwa sababu ya kusimulia kwa watu wabaya ambao walifikiri kwamba wanaowasimulia ni watu wema sana kwenye maisha yake. Ndugu zangu, ikiwa una maono juu ya jambo fulani, nyamaza, subiri Mungu akupe kibali cha kuzungumza. Subiri Mungu akupe kibali cha kuzungumza kwamba jambo lako mshirikishe mtu fulani na fulani. Ndugu yangu Mtanzania, hebu tujifunze kidogo juu ya kisa cha mtumishi wa Mungu Yusufu kwenye Biblia. Tuone nini kilitokea baada ya kusimulia masimulizi juu ya ndoto katika maisha yake. Basi tutasoma maandiko kutoka kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zangu wa Tanzania, Afrika na dunia nzima, tunaona Yusufu baada ya kuwashirikisha juu ya ndoto, ndugu zake wakazidi kumchukia, wazazi wake wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto njema ambazo aliziota. Nini cha kujifunza ndugu zangu? Mungu anapokupa neema yoyote ile ya mafanikio au picha ya baadaye ya maisha yako, usije ukathubutu kuwashirikisha watu kama Mungu hajakupa kibali. Ukipewa kibali na Mungu, basi unaweza kushirikisha. Kama hujapewa kibali na Mungu, nyamaza. Kuna watu hawatamani ufanikiwe hata siku moja. Kuna watu wanatamani ubaki na maisha ulionayo siku zote. Kuna watu wanatamani ubaki na huduma yako ulionayo. Unapowashirikisha unawasaidia watafute mbinu za namna ya wewe kukumaliza. Ndugu zake wanapanga njama ya kumuua Yusufu, lakini haikuwezekana.
Kwa sababu Mungu alimpenda Yusufu. Yusufu anauzwa utumwani na ndugu zake, ndiko huko Yusufu anakuja kuibuka waziri mkuu, ndoto yake inakuja kutimia. Tanzania mwenzangu, Mwafrika mwenzangu, na dunia kwa ujumla, tujifunze kunyamaza, tujifunze kunyamaza. Tukifanikiwa katika hilo, tutasogea mbele. Waliofanikiwa wengi duniani ni watu wa kunyamaza, hawasemisemi ovyo, wametulia, wanamsubiri Mungu afanye, au mambo yao ndio yanayozungumza. Sio wewe unabwatuka bwatuka tu, kila jambo wewe ni kubwatuka. No, nyamaza. Mungu akubariki sana. Ujumbe huu ufanyie kazi, utendee kazi. Amen.